Tunategemea kwamba nguvu ya ziada zaidi kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mkoa mpaka kitaifa, yaani tunamaanisha kuanzia RPC mpaka IGP. Kwa tunatamani wangetoka hadharani na kukemea vitendo hivi na kuongea, kwa sababu mara nyingi tunaona matukio makubwa, kwa mfano maandamano makubwa ya kisiasa, mikutano ya kisiasa inayofanyika, tunaona kabisa wakuu wa majeshi, mawaziri na wengine wanatoka na kukemea vitendo hivi. Hatukuona nguvu hiyo inatokea. Na kumbuke, hili tukio linatukumbusha mabaya ambayo tumeyapitia huko nyuma. Ingekuwa ndio kinatokea mara ya kwanza, tungeita ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kama ni matendo ambayo yashakutokea huko nyuma, ni kiashiria kibaya cha kurudi tulikotoka. Wakati tunaamini kwamba hali yetu imeshakuwa nzuri, kumbe hali sio. Na mkumbuke, kwa vile tu watu hawafuatilii madhara ya mauaji na kutesa watu wenye ualbino yaliyotokea huko nyuma mpaka sasa hivi hayajamalizika. Kwenye vituo vilivyoko Luhangija pamoja na Mitindo na kuna kingine kilichoko kule Mwanza, hii House of Hopes, kuna watoto mpaka leo wako kule hawana wazazi na hawana ndugu, kwa sababu kipindi kile wazazi walitelekeza watoto wao na walikimbiza kwenye hivyo vituo, na kuna wengine waliwakimbia na kuwaacha kabisa, na mpaka leo hawajui hata familia zao ziko wapi, na hata jitihada za kurudisha kwenye familia zao. Sasa hawa watoto wanajionaje? Wanajiona kama wanyama au kama binadamu wa kawaida, au wanaona wanawindwa? Na sisi kwa kuona matukio haya hatukukaa kimya, tulishtaki serikali ya Tanzania mahakamani. Kwa bahati nzuri mashauri yaliamuliwa hapa, tukuridhika na maamuzi. Tukapelekwa kwenye mahakama ya Afrika, shauri lilikuwa lisikilizwa mwezi huu likaahirishwa mpaka mwezi wa 9 kwa sababu serikali ilikuwa haijapeleka majibu yake kwenye matatizo haya haya. Lakini kumbuka, nimerejea pia CRPD, hii kamiti ya watu wenye ulemavu ya kimataifa ilipokea mashauri matatu kutoka Tanzania dhidi ya madhara wanaopata watu wenye ualbino na ikatoa mapendekezo yafanyiwe kazi na serikali ya Tanzania. Hakuna mapendekezo yaliyotekelezwa wala hakuna taarifa iliyopelekwa kwenye hii kamati kuonyesha kwamba serikali ya Tanzania iliyapokea na kuyafanyia kazi. Ina maana serikali haijafanya inavyotakiwa. Lakini pia alikuwa kwenye kongamano la jana, Rais alionyesha masikitiko yake kwa tukio hili na akatoa moment of silence, tulisimama dakika moja kuomboleza mauaji haya, lakini kulikuwa hamna kauli ya kukemea wala kumwajibisha mtu. Tunakubaliana na rais kuonyesha ubinadamu na kujali, lakini pia tuna wasiwasi rais apate taarifa sahihi, maana anasema tukio lililotokea siku 3 zilizopita mtoto alitekwa, lakini ukiangalia taarifa yetu na mnaofuatilia ni siku 18. Kulikuwa hakuna kauli yoyote, kulikuwa hakuna hatua yoyote. Hata maadhimisho ya watu wenye ualbino yaliyofanyika Kibaha juzi, hakuna kauli yoyote iliyotoka pamoja ya kukemea vitendo hivi. Na mkumbuke hata ila Katoro tuliotolea mfano, RPC alitoa kauli akasema atafuatilia wanaotoa hizi taarifa, sio waliofanya ukatili ule kwa mtoto, kwamba wanaotoa taarifa wanatoa taarifa potoshi na watawachukulia hatua. Mkifuatilia taarifa alitoa na RPC wa Geita ndio aliyesema atachukulia hatua wanaotoa taarifa, sio atachukulia hatua waliofanya ile kitendo cha kumdhuru yule mtoto wa Geita. Lakini haijachukua muda mrefu limetokea tena eneo la jirani. Geita na Muleba zimepakana jamani, kama mtajua, na zamani zilikuwa ni mkoa mmoja kwa baadhi ya maeneo yake. Kwa hiyo limejirudia kwa muda mfupi. Ina maana lile tukio lingetokea lile la Geita lingechukuliwa hatua stahiki zinavyostahili, huenda hata ili lisingetokea. Kwa kawaida wahalifu pia huwa wanakuwa makini pale wanapoona kwamba mamlaka ziko thabiti na zimejizatiti kupambana na uhalifu huo. Sasa mamlaka zinapokaa kimya, tunapata wasiwasi. Kwa kweli tuwajali ndugu zetu na tuwatetee, ni binadamu. Katika hali ya kawaida mtu mwenye ualbino sasa anaishi kama mnyama. Unajua wanasema mbugani swala akiamka asubuhi anawaza nikimbie mbio kiasi gani ili simba asinikamate niweze kuishi siku ya kesho. Lakini simba naye akiamka anawaza nitakimbia namna gani mkamate swala ili nimle niweze kuishi kesho. Hatuwezi kuishi maisha ya hivyo. Hatuko mbugani, si binadamu tuliostaarabika, na tumerejea mikataba mingi sana ya kimataifa ya haki za binadamu pamoja na mkataba wa watu wenye ulemavu wa 2006. Kwa hiyo lazima tuheshimu hii mikataba, tuheshimu katiba yetu, tuheshimu sheria zetu, na serikali ionyeshe kweli inajali, sio kwa kusema kwamba upelelezi unaendelea au kwamba ijitokeze hadharani kama tulivyojitokeza sisi tukakemea. Tulipokuwa tumekaa kimya tulikuwa tunaumia, lakini tunapokuja mbele kuongea tunaonyesha ile konsani zaidi ya haya matukio kwamba hayatufurahishi na haiendani na kwenye jamii yenye ustaarabu hata kidogo.